Hawa Yanga na Simba.
Wote wametoka Kariakoo, mmoja mitaa ya Twiga na Jangwani, mwingine mtaa wa Msimbazi.
Hiyo imekaa poa sana na kwa mashabiki
Muda wa tambo na vijembe umekwisha, sasa ni kazi kazi.
namna hiyo. Na hapa tunaangalia matukio ya mechi ya Yanga na Simba, mambo yanakuwaje?
Mambo yanakuwa bulbul, mechi inanyanyuka, na hapa ni live kutoka Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Moja kwa moja twende kwenye tukio la kwanza.
Saido, oh, cheza vizuri kabisa, ile ni Kanute.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Iliyoko Mali kama cross ndani akacheza kwa kichwa. Ni ndugu hawa wanajuana vizuri, wote ni wa Mali, Sadio Kanouté na Djigui Diarra.
Namna hiyo, namna hiyo. Twende kwenye tukio la pili.
Mwamba Lusaka, Chama, mkwaju wa moto kwelikweli, Yao Kouassi jeshi anautoa.
Twende kwenye tukio la tatu.
Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou. Stefani refa anasema ni mkwaju wa penalty.
Dakika ya 18, wapenzi watazamaji.
Tazama ilivyokuwa ndani ya penalty area, ana commit foul, referee anasema ni penalty.
Hiyo ni namna hiyo. Haribu Mzinga kwako studio.
Hakika farasi wa vita Stefan Kiazizi ndani ya box akaulinda mpira upande wake wa kushoto, akamwachia Hussein Kazi miguu yake.
Na refa anasema ni mkwaju wa penalty na anakwenda kupiga.
Stephane Aziz Ki ni master key.
Anafunga goli la kwanza.
Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou.
Namna hiyo.
Jukwani ni kijani na njano, wananchi wanafurahi kwa furaha kweli kweli.
Hiyo imeenda. Twende kwenye tukio la nne.
Joseph Guede katika nafasi, Guede!
Anafunga goli la pili.
Joseph Guede, Simba alikuwa wapi?
Dakika ya 38
Simba anakula chuma mbili, bomba mbili, control nzuri kabisa, mpira mrefu
ikamkuta Joseph Guede ndani ya 18.
akamchambua Ayub Lakred kama karanga, kama mchele. Chuma ya pili Simba ameokota.
Kilwa Finest, Haribu Mzinga kwako studio.
Unaweza ukazani ni Robert Lewandowski namna ambavyo aliupokea mpira nyuma ya migongo ya walinzi wa Simba.
Kumbe ni Joseph Guede. Twende kwenye tukio la tano.
Mzize, Mzize Clement weka ndani kule, Aziz Ki anapishana nayo ile,
Twende kwenye tukio la sita.
anamwekea Fred Michael, anaukomba mpira ule. Fred Michael, usimkatie mtu tamaa,
Hata kama hajui kucheza mpira
anaweza kafanya maajabu wakati wowote. Ni Fred Michael Kubra anasema twende, twende, kazi haijaisha.
namna hiyo.
Dakika 74 palipo na moja ni Simba Sports Club.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Pasi ice cream inamkuta Fred Michael, bwana amefunga katika dabi, ni 2-1.
Twende kwenye tukio la saba.
Kennedy Musonda, Musonda cheza hiyo Black Red, good save, ni fantastic save.
Na dakika 90 zimekwisha, eti walichokifanya Simba ni nini?
Walichokifanya Simba ni kupunguza idadi ya magoli.
Hii imeenda.
Kipigo kiko pale pale na wamechapwa pale pale, wamepigwa kwenye kidonda.